Mwaka 2020 vijana nchini Nigeria walijitokeza barabarani kupinga kikosi maalum cha kukabiliana na wizi kwa jina SARS. Maandamano hayo yalilenga kuvunjiliwa mbali kwa kikosi hicho na yalipangwa katika mitandao ya kijamii katika kampeni inayojulikana kama End SARS katika mtandao wa Twitter ambao unajulikana sasa kama X. Waandamanaji walipinga ukatili wa maafisa wa polisi baada ya maafisa hao kunaswa kwenye video wakimuua kijana katika jimbo la kusini la Delta. Hatimaye maandamano hayo yalisababisha kuvunjwa kwa kikosi hicho. Kampeni mashuhuri ulimwenguni ya Black Lives Matter ya mwaka 2013 pia ilianzia katika mitandao ya kijamii. Wanaharakati wa haki nchini Marekani waliunda hashtag ya Black Lives Matter katika mitandao ya kijamii baada ya mahakama kumwachilia huru George Zimmerman aliyedaiwa kumpiga risasi na kumuua kijana mweusi Trayvon Martin. Black Lives Matter iliendelea kutumika katika uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 na inatumika hadi sasa. Nchini Misri, vijana walianzisha kampeni ya mageuzi ya serikali katika mitandao ya Facebook na Twitter. Mitandao hiyo ilitumika kufanya maandamano ambayo hayakuwa na viongozi mwanzoni mwa mwaka 2011. Maelfu walijitokeza katika miji mikuu ya Cairo na Alexandria wakitaka kuondoka madarakani kwa Rais Hosni Mubarak aliyekuwa ameongoza Misri kwa miaka 30. Mubarak alijiuzulu na kukabidhi jeshi uongozi wa taifa hilo. Tukirejea nchini Nigeria, kampeni ya mwaka 2014 ya Bring Back Our Girls ilibuniwa baada ya kundi la Boko Haram kuwateka nyara wanafunzi wa kike 276 wakati wa umri wa miaka 16 hadi 18 kutoka shule ya umma katika eneo la Chibok. Wasichana 57 walitoweka punde baada ya kutekwa nyara na wengine 108 waliokolewa na kuachiliwa na Boko Haram baada ya mazungumzo. Hadi sasa wasichana 91 hawajapatikana. Bring Back Our Girls ilishika kasi mitandaoni huku watu mashuhuri kama vile aliyekuwa mke wa rais wa Marekani Michelle Obama wakijiunga na kuongeza nguvu katika kampeni hiyo. Je, vijana katika eneo la Afrika Mashariki wana maoni gani kuhusu nguvu ya mitandao kuleta mabadiliko? Hebu tupate baadhi ya kauli zao.
Sisi tunaishi Tabata, barabara zetu ni mbovu sana sana sana. Kwa hiyo ikitokea labda mtu akaipost ikawekwa kwenye mtandao wa kijamii, inakuwa tayari inafika kwa haraka sana. Hata kiongozi yote akija akipita anaiona okay fine, hii kuna changamoto. Sawa, unakuta ujumbe unakuwa umemfikia kwa haraka sana.
Ni ngumu sasa hivi kijana kusema anatoka ofisi, anatoka sehemu moja mpaka akaonane na mlengwa, labda tuseme mkuu wa mkoa au waziri au mbunge wake au hata rais. Kwa hiyo anaweza akaitumia mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe wake, na ule ujumbe kwa sababu unazunguka, kama ni ujumbe ambao ni mzuri, basi rais kwa sababu na yeye ni mtu ambaye anafuatilia mitandao ya kijamii, anapenda kujua nini kinaendelea, kwa sababu sio habari zote anaweza akazipata kutoka kwa wasaidizi wake.